Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha Bahari ya Maarifa. Ungana nami Ayubu Mangi. Ahadi ni deni. Niliahidi kutaja maeneo 10 ama industry 10 ambazo zinafaa kuwekeza kwa mwaka 2024, yani 2024. Nitaanza kuzitaja. Ya kwanza kabisa kuwekeza ni eneo la kilimo. Kilimo kinalipa. La pili ni tehama ama masuala ya ICT. Ya tatu ni masuala ya biashara mtandaoni, e-commerce, kuuza magari mtandaoni, kuuza vitu mtandaoni. Ya nne ni masuala ya fedha, finance. Ukiacha Tigo Pesa kuna mifumo mingine ya kifedha, ukiacha M-Pesa, Airtel Money na kadhalika, kuna namna ya kunufaika na hizo huduma zaidi. Na sehemu nyingine ya kuwekeza ni afya. Watu wengi wana changamoto ya afya, mfano kupunguza uzito. Hiyo ni eneo moja, lakini yako maeneo mengi sana ambayo watu wanahitaji masuala ya afya. Kuna eneo jingine ni ukiacha biashara mtandaoni, pia eneo la elimu. Elimu kuna aina nyingi, kuna semina na kuna namna ya kuwaelekeza watu masuala ya kibiashara na kadhalika. Hilo pia eneo linafaa zaidi katika mwaka 2024. Na kuna maeneo mengi sana. Hayo nimetaja ni baadhi, lakini pia kuna eneo la nishati. Nishati ni muhimu, watu wanahitaji sana nishati na kasi ni kubwa, kwa hiyo ni eneo linalofaa kuwekeza. Na eneo jingine la kuongeza ni eneo la swala la makazi, real estate. Hili ni eneo muhimu sana kuwekeza na linaweza kukuingizia kipato. Lakini kuna mambo ya teknolojia, yani kwa mfano majiko ya kisasa. Unaweza kuwa sio wewe mbunifu wa teknolojia, lakini unaweza kuwa mwekezaji. Wengine wanabuni, wanakuuzia. Wewe kazi yako ni kuuza. Kwa hiyo hivyo, lakini pia kuna eneo jingine la masuala ya graphics design. Hili pia ni eneo ambalo linafaa sana kuwekeza, haswa kwa vijana, kwa sababu vijana ni wepesi sana. Lakini nyongeza nyingine ni ufundishaji kwa mtandao, online teaching au online tutorial. Simaanishi kufundisha wanafunzi wa sekondari. Inawezekana semina ya malezi, inawezekana masuala ya ujasiriamali na kadhalika. Hizo zote ni sehemu ambazo zinaingiza pesa. Kwa hiyo mimi niishie hapo, lakini wakati mwingine tukikutana nitakuja kuelezea sehemu ambazo zinahitaji kujiajiri bila yani kujiajiri mwenyewe bila kuwekeza pesa nyingi. Unajiajiri, unaanza kwa kiasi kidogo ama hauwekezi kiasi chochote cha pesa, kinahitaji tu maarifa. Ulikuwa na mimi mchambuzi Ayubu Mangi. Karibu kwa kipindi kijacho. Subscribe Bahari ya Maarifa, pia share ili na mwingine aweze kupata maarifa.
Asante sana.